Kapu la makala, kapu la makala.
Hujambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Kapu la Makala. Leo Matiya TV inakuletea watu 10 wenye historia na mchango mkubwa sana duniani. Msimuliaji wa makala haya, jina langu ni John Heka. Siku zote historia haikuweki wala kutambua kuwa na akili sana kwa wingi wa maswali uliojibu kwenye darasa la hesabu. Albert Einstein alifukuzwa darasani mara nyingi sana sababu mwalimu wake alizani kuwa ni kichaa. Newton naye alionekana na matatizo ya kujifunza na walimu wakampeleka kwenye shule maalum. Hata mwigizaji maarufu wa Hollywood Tom Cruise alionekana ana uwezo wa kujifunza vizuri darasani. Watu wote hawa bado waliweza kufanya mambo makubwa hadi wakaweka alama zao kwenye uso wa dunia. Ugunduzi wa kisayansi umesaidia dunia kuwa hapa ilipo leo hii, ukianza kwa kina Newton hadi kina Einstein na wengine kibao. Mtazamaji wa Matiya TV, hivi umeshawahi kujiuliza ni wakina nani wanasayansi ambao wameshaweza kuwa na historia katika uso wa dunia? Basi Matiya TV inakusogezea watu 10 muhimu zaidi katika ulimwengu huu. Nambari moja ya wanasayansi ambao ni maarufu zaidi duniani inashikiliwa na Albert Einstein. Inawezekana wote tunamjua Albert Einstein, ni mmoja wa watu waliokuwa na akili sana kuwahi kutokea duniani. Inasemekana kuwa akili ya Albert ilikuwa inafanya kazi mara nne zaidi ya akili za watu wa kawaida. Albert Einstein ni miongoni mwa wanasayansi wanaofahamika sana na wenye mchango mkubwa sana kwa karne ya 20. Jina la Einstein limebeba utambulisho wa pekee. Hata mtu anaitwa jina la Einstein huwa anaaminika kuwa na uwezo mkubwa sana wa akili, tena na ubunifu mkubwa usioweza kuisha haraka. Rekodi ya pili inashikiliwa na Isaac Newton. Huyu ni mtaalamu wa hisabati za sheria za kisayansi. Isaac ameweka usawa kwenye somo la fizikia ambayo hutumia kila siku. Mawazo ya Isaac ambayo hueleweka hata kwa watu wa kawaida kwenye sheria nyingi za sayansi ama mvutano. Lakini Isaac ndiye ametupa sheria za uvutano wa mwendo wa dunia, yani laws of motion and gravity. Rekodi namba 3 inashikiliwa na Stephen Hawking. Huyu ni mtu alikuja kufanya kazi ama kumalizia kazi za Einstein, kwani aliweza kuzifanya utafiti kauli na mitazamo pamoja na mawazo na kuifanya kuwa kweli. Einstein alikuwa anatoa mawazo mengi sana ambayo akili ya kawaida ilikuwa haiwezi kuyafikiria. Stephen alisaisha na kuweka usawa kuwa kipingamizi, akisema kuwa kikubwa ni akili ya mwanadamu mwenyewe na siyo uwezekano. Hivyo akili ndiyo inayozuia kukubali ukweli na kuendelea kukaa nyuma. Rekodi namba 4 inashikiliwa na Galileo Galilei. Huyu ni mwanadamu ambaye alitupa uwezo wa kuona juu ya anga kwa kutumia darubini au hadubini, ambaye iliwapa watu uwezo wa kugundua uzuri na siri za anga. Ugunduzi huu wa Galileo umeweza kusaidia sana mambo mbalimbali, kuanzia maendeleo ya jeshini na hata wanaanga kama NASA, ambao bila ugunduzi wa Galileo pengine kusingekuwa na NASA. Rekodi namba 5 inashikiliwa na Adolf Hitler. Unaweza ukajiuliza kwa nini amefanikiwa kuingia kwenye orodha ya watu 10 mashuhuri zaidi duniani. Adolf Hitler ndiyo mwanaume peke yake ndiye anayehusika kwa vifo vya mamilioni ya watu duniani kwa kuanzisha chama cha Nazism nchini Ujerumani. Aliwaongopea dunia nzima kwamba alikuwa sahihi na mitazamo yake. Ndipo alipoanza uuaji wa watu wenye asili ya Israeli. Adolf Hitler alikuwa na asili ya Israeli, kwani baba yake alikuwa na asili ya Israeli. Baadaye baba yake aliwatenga yeye na mama yake, na hii ndiyo kauli yake maarufu zaidi duniani: sikuua Waisraeli wote, ila watu waje wajue kwa nini nilikuwa naua. Rekodi namba 6 inashikiliwa na William Shakespeare. Huyu ni binadamu alikuwa amejaliwa vipaji vingi sana. Shakespeare ni miongoni mwa watu waliokuwa na mchango mkubwa sana kwenye ulimwengu wa sanaa ya uandishi. Aliweza kuandika vitabu ama tamthilia 36. Shakespeare ni miongoni mwa waandishi wakubwa waliowahi kutokea duniani. Uwezo wake wa kufikiria kwa mitazamo tofauti tofauti ndiyo umempa nafasi hiyo ya kuwa Shakespeare. Rekodi namba 7 inashikiliwa na Leonardo da Vinci. Ukiwa unamwongelea Leonardo, unaweza kujiuliza sana maswali juu yake. Je, alikuwa mtu gani? Msanii, mwanasayansi, mwanamitindo, mchambuzi ama mchoraji? Jibu linabaki kuwa Leonardo alikuwa na uwezo wa kufanya yote hayo. Mchoro wake maarufu ulikuwa ule wa Mona Lisa. Pia yeye ndiye aliyechora mchoro wa helikopta au ndege kwa mara ya kwanza. Rekodi namba 8 inashikiliwa na Thomas Edison. Huyu ni mgunduzi wa balbu ya umeme. Alikuwa akifanya kazi zake na Nikola Tesla, japo mwisho wa kazi balbu zilikuwa mali yake. Edison ni mtu ambaye inabidi umshukuru sana kila ukiwasha taa nyumbani. Rekodi namba 9 inashikiliwa na Michelangelo.
Tofauti kati ya kazi ya sanaa Michelangelo na Da Vinci imejikita kwenye mitindo mbalimbali ya usanii wao wa uchoraji, japo wote hawa ni wasanii wakubwa na wana mchango mkubwa sana kwenye sanaa ya uchoraji. Michelangelo aliwahi kuwa mchoraji mkubwa sana na alikuwa akichora sana kwenye ceiling board. Na rekodi namba 10 inashikiliwa na Alexander the Great. Huyo alikuwa kijana mdogo aliyepewa madaraka ya kuiongoza nchi ya Macedonia na baba yake akiwa na umri wa miaka 16. Aliweza kuongoza na kutawala nchi nyingi za bara la Asia. Alionekana mwenye akili na utashi wa uongozi kwa kuiwezesha Macedonia kuitawala alipopewa madaraka na baba yake. Alexander alifariki kwa kuumwa malaria tu. Mtazamaji wa Matiya TV, na hiyo ndiyo orodha au listi ya watu 10 wenye historia ya mchango mkubwa sana duniani. Lakini siku zote kumbuka tu kwamba historia haikuweki wala kukutambua kuwa na akili sana kwa wingi wa maswali uliojibu kwenye darasa la hesabu. Albert Einstein alifukuzwa darasani mara nyingi sana sababu mwalimu wake alizani kuwa ni kichaa. Newton naye alionekana na matatizo ya kujifunza na walimu wakampeleka kwenye shule maalum. Hata mwigizaji maarufu wa Hollywood Tom Cruise alionekana hana uwezo wa kujifunza vizuri darasani. Watu wote hawa bado waliweza kufanya mambo makubwa hadi wakaweka alama zao kwenye uso wa dunia. Ugunduzi wa kisayansi umesaidia dunia kuwa hapa ilipo leo hii, ukianza kwa kina Newton hadi akina Einstein na wengine kibao. Msimuliaji wa makala haya, jina langu ni John Heka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.